Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Amina. Basi wakati huu nimlete mtumishi wa Mungu, baba yetu ambaye Mungu ametuletea kwa majira haya. Hebu kaa mkao wa kula. Karibu baba, Mungu akubariki. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Nisaidie pia kumsalimia mpendwa mwenzetu kwa sababu Bwana amemsaidia tena kufika siku ya leo. Hebu nisaidie kumsalimia kwamba Mungu akubariki sana kufika siku ya leo. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu, sana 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 sana. Hakikisha angalau umewashika watu wawili mikono kuwatamkia neno la baraka kabisa. Barikiwe na Bwana Yesu. Amen, amen. Naomba tuketi sasa. Naomba tuketi. Miaka 13 ya uamsho. Haleluya. Naomba tuketi. Nimeipenda sana hii. Haleluya. Tunamtaka nani? Au tunataka nguvu zetu? Tunamtaka nani? Pigie Bwana Yesu makofi. Tunamshukuru Mungu tena siku nyingine ya tatu ya semina yetu. Mungu abariki kanisa na Mungu abariki wazee wetu wa kanisa kwa kuendelea kuiombea hii semina. Lakini pia nikushukuru kwa sababu ya moyo wako wa kupenda ibada. Haleluya. Moyo wako wa kupenda ibada, kwa sababu ni siku ya tatu tangu tumeanza uko mahali hapa. Haleluya. Wangapi leo ni siku yao ya kwanza? Wow, asante Yesu. Haleluya. Nimejisikia furaha sana, ongezeko limekuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru sana Yesu. Asante kwa sababu umeniruhusu tena kusimama mbele ya ndugu zangu, niseme kila ambacho Bwana umesema nami. Baba, uonekane ukinitumia kama vile upendavyo. Kwa jina lako Yesu nakushukuru. Amen. Kwa wale ambao tumeanza leo, somo letu linadili na jambo moja. Tunashughulika na jambo moja. Jambo moja. Jambo moja hilo tunasemaje? Tunafanyaje? Tunachoshughulikia katika semina hii?
Mungu anamtafuta mtu atakayebadilisha.
Mungu anamtafuta mtu mmoja. Mungu anamtafuta mtu mmoja atakayefanya nini? Atakayebadilisha mazingira. Mungu anamtafuta mtu mmoja. Kwa hata tungekuwa 200 mahali hapa, tungekutanika maelfu na maelfu, lakini Mungu anamtafuta mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kipengele hiki ninakimalizia leo. Kesho nitakuwa nafundisha kwa mfano, kwa kutumia mfano kabisa. Mtu aweje anayetafutwa na Bwana aweje? Maana tumejifunza, tumetoa mifano na leo tutaendelea kutoa mifano kupitia Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatoa mifano ya kwenye Biblia kwa sababu hawa watu waliotutangulia ni mashahidi wa namna ambavyo waliishi na Mungu. Na kumbuka ya kwamba hawa watu tunaowatolea mifano katika Biblia au katika mafundisho yote ya Biblia, si kwamba walikuwa tofauti na sisi, si kwamba walizaliwa tofauti na sisi, si kwamba ujauzito wao ulikuwa labda wa miezi 15 au 20, ni miezi 9 ile ile. Walikuwa wanadamu kama sisi, kama wewe na mimi. Kama ni wanawake basi walikuwa wanawake kama wewe. Haleluya. Kama ni wanaume walikuwa wanaume kama mimi, kama mzee Swai. Lakini waliposimamia nidhamu zao mbele za Bwana, Ndipo wakajikuta wanaandikwa kwenye Biblia ili kutokea kwao tujifunze. Lakini je, jiulize, tutaongeza vitabu vingine ambavyo kitaitwa kitabu cha Galilaya kutokea Mbezi? Itakuwa ngumu, lakini tunaweza kuongeza kitabu kitakachotokea Mbezi Galilaya kwa mtu mmoja ambaye atasimama kwa zamu yake mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mji ni mkubwa sana, lakini ni nani ambaye anaweza akasimama akajijua kwamba yeye ndiye aliyekuwa anatafutwa, akasimama, mtaa wake wakamjua, kanisa la mahali hapa wakamjua, Mbezi wakamjua, Dar es Salaam wakamjua. Ni nani ambaye atajitoa muhanga ajulikane? Mmoja seme ameni tena. Mungu akubariki sana. Haleluya. Nataka nipate dakika tatu, tatu kama tatu, kwa sababu nimeanza kufundisha siku ya kwanza, ya pili. Kuna mtu yeyote ambaye tangu tumeanza kujifunza amepokea hata kipande kimoja cha neno ambalo amejifunza? Kuna mtu? Yaani tangu tumeanza kujifunza juzi, jana, tukiachana na leo, siku ya juzi na jana, kuna mtu yeyote amepokea chochote nilichofundisha? Wow. Haleluya. Fundi mitambo, naweza kunisaidia mic? Na nataka tu hata kipengele kimoja tu kwamba mimi tangu nimefundisha kwamba mtu anatafutwa na anatafutwa mtu mmoja, nilichojifunza ni hiki hapa. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kuna wakati mhubiri unaweza kuhubiri sana, lakini kumbe hueleweki. Na tulivyo na hekima wapendwa, hakuna anayeweza kunyosha mkono kwamba sijaelewa. Wote tunasema tu amen, amen. Sasa panatakiwa kutokea mtu ambaye anasema sielewi. Haleluya. Baba yangu, kuna kitu chochote ambacho umejifunza? Mungu anatafuta mtu mmoja. Ndio. Kwa ufupi tu, ndio.
Ni kweli mchungaji, mimi huwa napenda kufundisha. Of course na kasehemu ka kufundisha, lakini mifano huwa inaingia zaidi, na mimi nikifundisha huwa najitahidi kutoa mfano ili mtu aelewe. Mimi nimeondoka jana, ambalo nilifika mahali nikasema nitatendea kazi kufundisha kwa habari ya bidii ambayo tunajifunza kutoka kwa Eliya, lakini kilichoendelea, kilichokuja kutia muhuri ni ule ushuhuda wako binafsi uliosema uliomba kwa bidii, leo mtoto yuko hai.
Yes. Ndio. Haleluya. Asante Yesu.
Niliondoka na neno bidii.
Asante Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Asante sana mzee wangu, kwa sababu kumbe kuna kitu ambacho kimeingia. Haleluya. Jana tulikuwa na kipengele kimoja kwenye Eliya aliomba kwa bidii, mvua ikanyesha. Haikunyesha, lakini baadaye akaomba tena kwa bidii, mvua ikanyesha na nchi ikatoa matunda yake. Ndipo tukagundua kwamba kuna maisha ambayo unaweza ukatembea katika ukame, ukaona kama mambo hayaendi, lakini iko bidii ambayo hujaichukua kukabili ule ukame. Kumbe ukikabili ule ukame kwa maombi ya bidii, ukaacha mazoea, utakuta kwenye maisha yako ya ukame mvua zinanyesha ambazo ndio baraka. Unashangaa milango ya mafanikio inatokea, neema inatokea, kwa sababu Mungu anaiangalia bidii. Kwa usikubali kitu kiende kwa sababu tu hauna bidii ndani yako. Ni kweli lile tukio kwangu mimi la mtoto, ndipo nilipogundua kwamba kumbe kuna kitu ambacho tunaweza kukiacha kana kwamba kimeharibika, kumbe tungeongeza bidii kidogo kingeleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli tuna ndugu wengi tunazika na ni mapenzi ya Mungu kabisa, lakini kuna kitu ambacho katika Biblia, katika kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 7 anasema Mungu hatakosa, hatafanya jambo bila kuwajulisha watumishi wake siri. Mtu wa Mungu aliye na Mungu mara nyingi, hata kama kuna jambo linaenda kutokea, mara nyingi Bwana anamuonyesha.
Usikubali kitu kifanyike na ukikubali ambacho Bwana kusema na wewe. Omba sana, hata kama kimetokea basi muulize Mungu, kwa nini ulinificha? Mungu ni kama mzazi, na sio kama, ni mzazi. Bwana asifiwe sana. Ni mzazi, anajua kabisa huyu ni mtoto wangu. Na kama ulivyo wewe, tukiachana na wazee wa zamani kama mimi Mwakabana, baba yetu alikuwa mkali sana, mkali sana. Kwa unakuta yani alikuwa akifika mnajua tu, hey, hapa amefika mzee. Bwana asifiwe sana. Lakini watoto wetu wa sasa hivi unakuta atacheza na wewe, atafuraha na wanafuraha. Lakini wa zamani ukimwangalia tu, wewe unaniangalia nini? Kofi chini, unainama. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu ni baba, ni mzazi kabisa. Kwa jifunze mambo yako kuiongezea bidii. Okay? Mtu wa tuseme wa mwisho, muda wangu unanitosha. Wa mwisho, kuna mwingine ambaye amejifunza chochote? Tulianza siku ya kwanza mpaka ya jana, kuna mtu alijifunza chochote? Asante sana mtumishi wa Mungu, asante, barikiwe sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi kwenye hili somo cha kwanza nimejifunza kuitambua nafasi yangu. Kwa nini niko Galilaya? Kwa nini nipo kwenye kwaya?
Yes.
Pili, natakiwa kuwa mtu mwenye haki. Baada ya hapo niombe kwa bidii, matokeo yataonekana. Kama nilikuwa naomba kuanzia saa 7 mpaka saa 9, niongeze kuanzia saa 6 mpaka saa 11. Mambo makubwa yatatokea kuliko hata na ya Eliya.
Pigie Bwana Yesu makofi. Wow, asante Yesu nakushukuru. Haleluya. Mungu awabariki sana wana wa Mungu. Nadhani wengi tumejifunza sana na tutaendelea kujifunza. Hebu naomba tumalizie mifano ya watu ambao walitambua nafasi yao. Asante Bwana Yesu. Nafasi walioitambua nafasi. Na leo tuanze na watu wawili ambao ni wa muhimu sana kwenye safari yetu ya wokovu. Yuko mtu mmoja anaitwa Yoshua na Caleb. Ni pale pale ambapo tulikuwa tunaendelea, ni Yoshua na Caleb, mifano ya watu ambao wanaweza kutuongoza katika somo hili. Ni somo ambalo linapatikana kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 13 mpaka 13 mstari wa 28, unaenda nayo yote, utaingia sura ya 14 mpaka 11, sura ya 14 mstari wa 6 mpaka 11. Lakini tukio limeanzia Hesabu sura ya 13 mstari wa 28, utasoma pale mpaka 33, lakini na Hesabu 14 mstari wa 6 mpaka wa 11. Tuanze sura ya 13. 13 mstari wa 28, Biblia inasema hivi. Amen. Inasema hivi 13:28. Biblia inasema Hesabu. Naomba mmoja soma. Nianze hapo. Nilifungua kitabu kingine.
Neno la Bwana linasema,
Thank you. Asante.
Amaleki, Hesabu 13 kuanzia mstari wa 28.
Ndiyo.
Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima ya Mkanaani. Anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani.
Ndiyo.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema, na tupande mara moja tukaimiliki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Haleluya. Ndiyo.
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi.
Hebu hapo wakafanyaje?
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi.
Noti hiyo point, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya kuhusu ile nchi ya Kanaani. Ndiyo, tuendelee.
Habari ya ile nchi walioipeleleza wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala wakazi wake, wala
Inayo Ndiyo.
Na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu wakubwa mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Keti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Leo natamani tuongee, yaani tuwe tunaongea tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tumeshindwa kuvifanya kwa sababu ya vitisho. Vitisho. Wakati Musa anaelekea kwenye nchi ya ahadi, akawatuma wana wa Israeli kuipeleleza ile nchi, wakaione, je, vile Mungu alivyowaambia kwamba imejaa asali, maziwa, ni nchi ya unono iliyojaa vitu. Je, ni kweli? Tusije tukakurupuka tukaenda kule, kwa sababu Mungu aliwahakikishia ya kwamba ni mji ambao ameuandaa kwa ajili ya watu wake, ameuandaa kwa ajili ya watu wake. Sasa wakaenda katika kusanyiko hilo, alikuweko Yoshua na Kalebu. Sasa walipofika, neno linasema ni kweli, wakaona vile Mungu alivyowaambia ndivyo ilivyo, na mpaka wakabeba matunda ya ile nchi, wakamuonyeshe Musa na taifa la Israeli. Lakini ona taarifa inayokuja hapa kwa baadhi ya wengine. Walipofika kwenye ule mji, waliwaona majitu marefu ambayo yanatisha, wakaona mbele yao ni kama hawastahili. Walichokibeba si ahadi ya Mungu, walichokibeba ni taarifa mbaya. Neno linasema wakawaletea wana wa Mungu taarifa mbaya, wakawaletea taarifa mbaya. Bwana asifiwe. Na walipokuwa wameleta taarifa mbaya, haikutosha tu, kwa sababu walianza kuwasifia watu wa ule mji wakisema ni majitu marefu makubwa. Ona, wanatoa sifa za wale watu, ila hawatoi sifa za Mungu ambaye aliwaahidi miaka kwamba mtakapofika kwenye ule mji mtakuta kitu fulani na fulani na fulani. Walipofika kule, wao hawakuwa na muda wa kusifu kitu ambacho Mungu amewaandalia, wakaanza kusifu waliowakuta, wakaanza kusifu mazingira, na si kusifu kwa nia nzuri, bali kwa kuvunja moyo, kwa sababu sifa iliyokuja juu ya wale watu waliokuta kule, waliwaona ni watu ambao wanawatisha. Haleluya! Wakawa wanawatisha. Alafu walikuja na pointi moja ambayo ni ngumu sana. Walikuja na pointi mbili. Pointi ya kwanza wanasema, tulipofika kwenye ule mji, wale watu wa mji ule wanakula watu wao. Jiulize, kama walikuwa wanakula watu wao, hawa waliowakuta wao walibakije? Bwana Yesu asifiwe. Kama walikuwa wanakula watu wao, waliowakuta wao walibakije?
Unaona adui anavyoweza kukutengenezea mazingira ya kutofanikiwa. Yaani anakuletea sababu ambayo haina mashiko. Yaani anakuonyesha wewe hauna uwezo wa kuwa na level fulani ya maisha. Anakuletea sababu ambayo unahisi ni ya kweli, kumbe amechepua. Namba 2, anasema mbali na kuwa wanakula watu wao, sisi tulijiona mapanzi. Yaani njoo tukutane kwenye ili andiko hili. Bwana asifiwe sana. Wanasema sisi tulipokuwa karibu yao tulijiona mapanzi. Yaani hawa watu wapelelezi wanajiona ni mapanzi mbele ya adui zao. Kitu cha kwanza wamejishusha nini? Thamani. Alafu wanaongeza kwamba na ndivyo walivyotuona. Kumbe wale hawakuwaona mapanzi, waliwaona ni watu wanaopita, lakini wao wakatengeneza sentensi ya kuwafanya hawa Israeli wasiende kumiliki, wakajiona mapanzi. Haleluya. Sura ya 14 mstari wa 6 mpaka wa 11. Tunaendelea, usipoteze pointi yetu hii hapa. Mstari wa 6 anasema hivi. 11, 14 mstari wa 6 anasema, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu. Nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Unaisikia hiyo pointi? Wale wapelelezi wanasema wao wanakula watu wao. Kalebu na Yoshua wanasema wao wale kule ni chakula chetu. Hey. Anasema uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya watu wa Israeli. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yeye yenye nguvu kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yoshua na Kalebu waliposikiliza taarifa ya kuvunja moyo, ya kukatisha tamaa, wao wakageuza. Sikiliza hapo, mwana wa Galilaya. Wao wakageuza taarifa, wakasema nchi ile ni nchi nzuri na yenye maajabu, iliyojaa maziwa na asali. Anasema kwa kuwa Bwana anatufurahia, tunaenda kuirithi, kwa sababu wale watu kwetu ni chakula. Haleluya! Wanawaona wale kule ni chakula chao. Alafu wanasema tena, wanasema tusimwasi Bwana Kwa kuwaogopa, maana Bwana atawaweka, atawatia mikononi mwetu. Lakini cha kushangaza ni kwamba yaliposikika hayo maneno, wale watu waliosikia maneno ya kwanza wakataka kuokota mawe wawapige hawa ambao wanasema Bwana atatumilikisha. Unaanza kujifunza jambo hapa kwamba kama kuna kitu chenye nguvu na kupokelewa vizuri kwa watu ni uongo. Uongo una nguvu zaidi, unaweza wa kupokelewa na watu wengi na wakauamini kwamba ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Uongo unaweza kuwa na nguvu kwa sababu uongo unaburudisha, uongo unakupamba, uongo unakutafuna bila wewe kujua kwamba unakutafuna. Na ndio maana leo hii marafiki wa kweli tunawakosa kwa sababu watu wanapenda uongo. Watu wanapenda wale ambao wanawasifia hata kama amekosea. Hawataki wa kuwarekebisha kwamba hapo umekosea. Hawapendwi watu wa namna hiyo. Yule rafiki ambaye atakwambia mwenzangu, ni kama unapotea, safari yako umepunguza, umeacha njia, wale watu hawapendwi sana kwenye maisha. Ila wanaopendwa ndio wale wanaosema boss, hauna baya. Au hamjawahi kuisikia hizo lugha? Bosi, hauna baya. Yaani wao wanakusifia hata kwenye mabaya. Sasa Yoshua na Kalebu walitaka kupigwa mawe kwa sababu wanaongea ukweli. Sasa tunajifunza nini kwa kina Yoshua? Iko hivi, tunachojifunza kwa kina Yoshua ni mtazamo. Wakati Mungu anatafuta mtu mmoja au abadilishe mazingira, anamtafuta mtu mwenye mtazamo tofauti na watu wengine. Mtazamo ndio unaoweza kukufelisha au kukufaulisha. Mtazamo katika maisha yako, katika safari yako, ukiwa na mtazamo mbaya, elewa ya kwamba matokeo katika maisha yako yatakuwa mabaya. Lakini ukiwa na mtazamo mzuri juu ya maisha yako, juu ya baraka yako, elewa ya kwamba ule mtazamo ndio unaokusaidia kupokea mambo mema, kwa sababu lile unalolitazamia muda wote ndilo ambalo utalipata, ndilo ambalo utalipokea. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Ukiwa na mtazamo ulio wa baraka, elewa kwamba ule mtazamo ndio utakao kupeleka kwenye baraka, ndio utakao kupeleka kwenye uzima. Lakini ukiwa na mtazamo tofauti, lazima ule mtazamo utakuingiza kwenye hasara. Neno linasema, tazama mbele yako nimekuwekea uzima na mauti, lakini chagua uzima ili uwe na amani. Ni nini kinachoongelewa hapo? Mtazamo unaweza kukufanya uwe mtu wa baraka au usiwe mtu wa baraka. Mtazamo unaweza kufanya upokee jambo jema au ukapokea jambo baya, kulingana na mtazamo ambao maisha yako umejifunza kutazama. Kwa hiyo katika somo hili ni kwamba Mungu anapotafuta mtu mmoja abadilishe mazingira, ni yule mtu ambaye anayaona mazingira yaliyoharibika, anasema hayajaharibika. Risa kaboria masataya. Asante Bwana. Ni yule ambaye macho yake yamevuliwa ubinadamu, anapoona jambo halioni katika uharibifu, anapoliwaza jambo haliwazi katika uharibifu. Yeye katika image yake muda wote amewekeza uhai katika kila kitu ambacho anakitazama mbele yake. Anapovuta taswira juu ya Kwenye huduma, lakini ni nini ambacho kitatutofautisha? Mtazamo. Mtazamo ndio utakao kutofautisha wewe ni mama wa namna gani, wewe ni baba wa namna gani, wewe ni binti wa namna gani. Mtazamo. Mtazamo. Ukiwa na mtazamo mbaya juu ya ndoa yako, lazima ile ndoa itaharibika. Bwana asifiwe sana. Mtu uliokoka, nataka nikushauri kama ni mama huko kwenye familia, yawezekana familia au ndoa ikawa na myumbo, kuna sintofahamu zilizotokea, aidha hata mume hajaokoka. Nataka nikwambie, mtazamo wako unaweza ukageuza yule mtu aliyekuwa hafai akaanza kufaa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hatajipinga kwenye mtazamo uliomwamini juu ya kubadilisha mazingira. Bwana asifiwe. Naomba niwaulize swali watumishi wa Mungu. Nadhani wengi hapa mmeanza na kanisa hili, si ndio? Hapa tulipo hapa madhabahu hii ya ofisi si yuko hapa palipo hapa na marumaru hizi. Palikuwa hivi. Palisawazishwa vizuri kabisa. Mlipakuta vizuri kabisa. Naomba mmoja ambaye alikuwepo mwanzo kabisa, palikuwa na muonekano gani hapa? Mwanzo kabisa. Jamani, yuko wapi mwanzo kabisa? Ehe, palikuwaje? Palikuwa na mabati. Yaani palizungukwa mabati kwa maana palikuwepo na kazi inaendelea hapa. Natafuta kabla ya hayo mabati kama ulikuwepo wakati panaanza hapa. Okay, tuzungumzie kwamba palikuwa na mabati, palikuwa na mabati. Haya. Palikuwa na mabati na nini? Asante. Ehe.
Pamoja na kwamba hatukuwepo wengi, lakini hapa palikuwa jalala.
Ndiyo. Ehe.
Palikuwa jalala la kutupa takataka. Mchungaji alipoonyeshwa na Mungu kwamba hapa patakuwa kanisa, alianza na kasehemu kadogo sana, na mlango ulikuwa kule, ulikuwa kanisa liko hivi. Kadiri ilivyoendelea kuongezeka, aliongezeka na ndipo hapa, lakini hapakuwa hivi.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Unaona mtazamo, yani mazingira, ukiangalia hata waliokuwa wanapita hapa hawakuwahi kuwaza kabisa kwamba hapa pana kanisa. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata ungemuuliza jirani na nani na nani, hata ukimwambia hapo patakuwa kanisa, atakwambia itakuwa. Mahali ambapo nimeanzia huduma pale Iringa, wakati tunazunguka kutafuta, tulizunguka sana, zunguka sana. Sasa siku moja tukiwa na mwenyekiti wa mtaa, tumekaa mahali, amezunguka na mimi kunitafutia eneo, tumechoka. Akasema, mchungaji, hebu twende kaangalie nyumba moja ambayo ni alikuwa amepanga mtu lakini amehama, labda kaangalia hapo. Tukaenda tukakuta ni nyumba ya kawaida, ina kafensi kadogo kadogo pale nyuma na vyumba huku mbele. Hapo ndipo wanaanika nguo, ndio pale mabomba pako hapo. Akasema labda ungeanzia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati naona Bwana akaniletea picha kwamba hapa panaweza kuwa kanisa. Kasehemu kadogo kale ka pale uwani sasa wanapo shughulikia mambo ya familia. Ikabidi nianze kuwezeka hapa hapo turubai. Nikaweka turubai. Ndani ya siku mbili upepo ukatokea ukazichana hizo turubai. Nikachanganyikiwa, maana kasehemu ambako nilitaka ndio nijihifadhi nako kamepeperushwa na upepo. Nikamwambia Bwana, sasa nitatoa wapi hata turubai, hata hela ya bati hamna. Kaingia kwenye maombi. Ndani ya siku mbili Bwana akatenda muujiza. Nikaezeka kaeneo kadogo tu. Niko mimi, mke wangu na familia, ndio tukafanya na mkutano, tumeanza hapa. Mtazamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tumeendelea ndani ya miezi 6 Tukaanza mchango wa kununua kiwanja cha milioni 13. Kumbuka hapo tuko sita. Mtazamo unaniambia tunatakiwa kutafuta kiwanja, lakini mahali tulipo ni paajabu, padogo kabisa. Yaani mchungaji anahubiri, mtoto anaenda kukinga maji, maana maji ya humo humo, bomba lipo humo humo. Kwa kikombe kimening'inizwa hapa, mchungaji anahubiri, jasho linatoka, mtoto anaenda kukinga maji. Lakini unawaza kwamba kutakuja kuwa na kanisa la watu ambao hawafahamiani majina, ila muonekano pana kukatisha tamaa. Haleluya! Siku moja, ndio maana huku mbele, muda wangu nisaidie. Sikiliza sana neno la watumishi wa Mungu. Yaani unajua Mungu kwa mfano hivi baba anapobadilisha watumishi, wale watumishi, kila mtumishi chukua neno katika wale watu, kuna kitu ambacho Bwana akitenda. Yaani naomba, niliongea siku ya kwanza nikasema gharama mnayotumia isiende bure. Akija mtumishi huyu zingatia kuchukua pointi. Akija huyu zingatia chukua pointi. Zile pointi zikusanye, anza kuzitendea kazi. Alikuja mtumishi mmoja kwa ajili ya kufanya mkutano pale kanisa kadogo. Sasa watu wameokoka, sina pa kuwaweka. Akaniambia mpigie mwenye nyumba kwamba nibomoe vyumba huku liwe hall la kuabudia. Nikamwambia nibomoe nyumba ya watu? Akasema nimekwambia jaribisha, mpigie atakukubalia. Nikaogopa sana, nikawaza hivi hata nielewaje nibomoe nyumba? Akasema nimesema bomoa. Nikanyanyua simu na yuko Dar es Salaam hapa hapo, hatufahamiani, tumefahamiana kwa njia ya simu tu, hajawahi kuniona wala. Nikampigia simu, dada, nataka nibomoe nyumba hii. Akasema wewe fanya vile unavyotaka, kama unataka kuiangusha pandisha ukuta mwingine, wewe fanya, mimi sina mpango tena, wewe endelea kufanya kile ambacho Bwana amekupeleka hapo. Tukabomoa usiku kwa usiku, ilikuwa nakumbuka ilikuwa Ijumaa, tukabomoa usiku kwa usiku, maana Jumapili tunatakiwa kuabudu na washirika wapya. Usiku wa kuamkia Jumamosi huo huo tumebomoa. Mama mmoja akawa ameonyeshwa, nina watu wengi lakini sina pa kuwaketisha. Yeye anakodisha viti kwenye masherehe, kwa akawa na viti vingi. Akaniambia nimeonyeshwa unahangaika mahali pa kuwaketisha watu, tatizo ni nini? Nikasema mama, nimeanza huduma lakini sina viti. Akasema njoo uchukue viti 100. Nikasema haya mambo gani? Tulipovileta nikakuta watu wamejaa. Nikasema nini? Mtazamo. Mtazamo mara nyingi unaweza ukaona kitu kidogo sana, lakini ukiwa na mtazamo mkubwa, Mungu anaenda kukikuza kile kitu ili akuonyeshe ya kwamba Mungu ana nguvu katika maisha yako. Mtazamo katika maisha yako uwe mtazamo mkubwa, hata kama utaanza katika udogo, kwa sababu ndani ya mtazamo ndiko iliko baraka kubwa, ndiko iliko neema, ndiko yaliko mafanikio. Kikubwa kwenye maisha yako, kuwa na mtazamo mkubwa katika maisha yako. Hawa akina Yoshua, akina Caleb, wao hawakujiona mapanzi, hawakujiona ni chakula cha wale kule, bali wao walisema wale kule ndio chakula kwetu, sio sisi chakula chao, hapana, ila wale ndio chakula chetu. Sasa wewe fikiria, umeokoka unaanza kuogopa wachawi kweli? Unaogopa kabisa wachawi. Ujue kwamba mtazamo bado ni mdogo kabisa. Mtazamo wa mtu wa Mungu akisha kuokoka anaanza kujitambua, huyu anaanza kujifahamu, nina Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitakachokusaidia kuwa na mtazamo chanya kwenye changamoto ni vile ulivyojifunza njia za Mungu na vile ulivyotunza shuhuda za Mungu alizokutendea.
Unajua Mungu anapotutendea mambo kadhaa kwenye maisha yetu, lengo la Mungu ni wewe uwe na uwezo wa kujua katika maisha yangu sitafeli kwa sababu Mungu amenifanyia 1, 2, 3. Hiyo inamaanisha kabisa kwamba Mungu anakutendea mema ili uwe na ushuhuda wa kusimama nao. Changamoto huwezi kuishinda kama hujakumbuka alivyokusaidia Mungu nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huyu Yoshua na Caleb waliona, na ndio maana ukiangalia mstari wa 12 wa 11, Mungu anasema hawa watu watanidharau mpaka lini? Watanidharau mpaka lini? Nijapofanya ishara na miujiza yote hii bado hawaniamini, nitawaangamiza. Maana nilikuwa nafanya hayo nikijua wataniheshimu, kumbe bado hawaniamini kama naweza kuwasaidia. Wewe ni shahidi mpaka ulipofikia umri huu, Mungu amekuokoa na mangapi? Mungu amekusaidia mangapi? Amekuvusha mangapi? Amekutetea mangapi? Amekupa mangapi? Hata ushindwe kuona kwamba Mungu anaweza kufanya mambo makubwa. Kwa mtu mmoja ambaye anatafutwa na Bwana ni yule anayetunza shuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayetunza shuhuda. Kwa mtazamo wako juu ya kupatikana wewe uwe kwamba Mungu ninayaweza yote katika wewe. Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa kumbuka, mtazamo wako ndiyo matokeo yako, ndiyo furaha yako, mtazamo wako. Paulo anasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Wakati anaandika hiyo ujumbe, Paulo yuko gerezani, lakini anasema furahini katika Bwana. Hakusema furahini katika pesa, anasema furahini katika Bwana. Furaha inayotokana na Mungu haikatiki, kwa sababu hata kama mambo hayataenda, wewe utaenda. Hata kama biashara haitaenda, wewe utaenda, maana hautegemei biashara ndio uende, unategemea Mungu ndio uende. Piga Bwana Yesu makofi. Hatuendeshwi na pesa, tunaendeshwa na mwenye pesa. Amen. Kwa jifunze kuendeshwa na Mungu ili vitu vikufuate. Jifunze kutembea na Mungu. Jifunze kutembea na Mungu. Na siku ambapo utaanza kutembea na Mungu ndipo mambo yanaanza kubadilika. Mtazamo, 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 linda mtazamo. Watu tumefeli hapo, tumeshindwa hapo, tunashindwa kuona mambo kwamba yanatokea, tunashindwa kusema Mungu atanisaidia. Mtazamo ni mdogo, tunaona kwa hofu, tunaona kwa mashaka, tunahisi kushindwa. Mara nyingi tunawaza kushindwa, hatuna imani. Nataka nikwambie katika maisha yako, tazama kushinda. Haleluya! Ona ushindi mbele zako, ona ushindi kwenye huduma, ona ushindi kwenye matokeo, ona ushindi kwa watoto wako, ona ushindi kwenye baraka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna familia moja ambayo nilikutana nayo, mtazamo, naongelea mtazamo, ambayo mpaka sasa hivi niko nao pale kanisani. Walikuwa anaitwa Omari yule jamaa, walikuwa na mke wake. Nilikutana nao, kuna mama mmoja ambaye alisikia huduma tunayoendelea pale, akawapigia simu wakati wamepata tatizo, akasema twende tukaonana na mchungaji anaitwa fulani. Kufika pale kwangu ndio nakutana nao, wametoka hospitali. Hospitali wametoka kufanya nini? Wametoka wale familia mume na mke, ni kwamba wamelea ujauzito miezi 9 na wiki 2. Siku ya kwenda kujifungua, mama amesikia uchungu, uchungu kabisa. Kufika hospitali wanasema hajawahi kuwa mjamzito.
Yaani mimba imeibwa. Daktari akaanza kucheka akidhani kwamba yule mwanamke alitumia mbinu za kusema ni mjamzito kwa sababu ili apate pesa kwa mume wake. Akasema, kwa nini ulimdanganya mume wako kwamba nina mimba? Mume wake akasema, sio kwamba amenidanganya, tunaishi nyumba moja, tumehudhuria kliniki pamoja, tumbo ni kubwa na mtoto wanatuambia anaendelea vizuri. Kadi hii hapa inayosoma vipimo hivi, ukuaji wa mtoto mpaka siku mtoto sijui anasema anageuka, mnajua nyie. Anasema kwa hiyo sio kwamba labda tu ni huyu hapa, wanasema yani huku hakuna mtoto kabisa. Wanapiga ultrasound, anasema hakuna chochote, wanalia. Inakuwa miezi 9 baba amehudumia, anahudumia hewa, kumbe ameibiwa. Wakaja nikaongea nao kwa habari ya Mungu, kwa sababu wao walikuwa hawaamini katika Mungu. Sasa kipindi kile angalau kidogo sasa hivi nyama zimeongezeka. Kipindi kile nilikuwa upepo tu. Yaani fikiria kama hapa ndio nakwambia nimeongezeka, sasa nilikuwaje? Sasa yule jamaa akiniangalia nasema kwa kweli hapa aka jamaa ndio katatuombea hapa. Anamwangalia yule mama aliyewaambia twende kwa huyu mchungaji. Walijua watakutana na bonge la mchungaji limekaa kwenye kiti cha kuzunguka. Sasa kumbuka hapo ndio naanza huduma, hata kajengo hakajabadilishwa. Yaani ni kama tope upande. Akiangalia hapa. Hey, haleluya. Nguvu ya Yesu haipimwi kwa mwili ulio nao. Haipimwi kwa namna ulivyo. Nguvu ya Yesu itakaa mahali popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama niliposema mko tayari kuokoka, mama tayari akapiga magoti. Mimi hapa. Mume wake naye sasa, kwa sababu mke wake amepiga magoti, mimi hivyo hivyo. Nikaongoza sala toba hapo. Ikapigwa maombi, ikapigwa maombi. Ukaacha, wakaendelea kuabudu. Mungu alivyo ajabu, akabeba tena ujauzito. Ukaenda, kaendelea kuombea. Ilipofika saa ya kujifungua, yule mama nilipigia simu, mchungaji, siwezi kwenda hospitali peke yangu, tuende na wewe na mume wangu. Kama itapotea ipotee mbele yako. Mzee Swali, ungefanyaje? Haleluya. Anasema umetuambia Yesu haibiwi. Sasa tunaomba tuende hospitali. Hey. Nikasema Mnyakyusa wa Mungu, yamenikuta leo. Nikasema Yesu leo kimeumana. Nikageuza gari yangu nikaenda kwa beba. Alafu akasema tuende pale pale ambapo niliibiwa. Nikasema hii sasa hii mbona ya moto mkali sana hii. Nikajikaza nikaomba pale, tukaenda. Wameingia kule na leba, mimi niko kwenye gari. Naendelea tu rikabarabasa katarababa tarababa sitaro. Haleluya. Nikashangaa anatoka mume wake, baba tumpeleke hospitali kubwa, umesema twende hospitali. Nikasema mpelekeni, tukamwingiza kwenye gari, nikawapeleka, nikarudi nyumbani. Nikalala, nikasema sitaki kuanza kuwaza. Anatoka, alifanyia operation. Anatoka theater. Akauliza, kweli ni mtoto? Akashangaa dokta analeta mtoto. Yule mama akasema, msimkabidhi mtoto, leteni simu nimpigie mchungaji. Alipopiga simu akasema, mchungaji, ni kweli ni mtoto. Haleluya, ni kweli ni mtoto. Na haja yake ilikuwa mtoto wa kike.
Akasema Mungu amenijibu. Katoto kamekaa kidogo, akabeba nyingine. Nikasema endelea, ng'oa koki kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamo wa mazingira unaweza kukufanya usione mambo yanawezekana. Hawa watu walipoona mazingira yanawatisha, walipoona majitu marefu kuliko wao, walipoona mazingira yanawachanganya, wakaona kana kwamba ahadi ya Mungu sio kweli. Nataka nikwambie ahadi ya Mungu ni kweli, hata kama uko kwenye jaribu, hata kama umepitia changamoto, gundua katika changamoto kuna muujiza wa Bwana. Si kwamba unapopitia mazingira magumu ni kwamba ahadi ya Mungu haipo, iko hapo hapo. Wengine walipita kwenye moto, si kwamba Mungu aliwacha, alitaka awatukuze kupitia ule moto. Kwa acha mtazamo mbaya katika mazingira yasiyokuwa mazuri katika maisha yako. Katika maisha yako jifunze kubadilisha mazingira magumu kuwa fursa ya mafanikio. Jambo linapoharibika, amini mtazamo wako ya kwamba Mungu ananibadilishia jambo jipya. Haleluya! Hey! Ungemuona mama anavyoingia leba, ungeona kama amechanganyikiwa. Ili apatikane mtoto, kuna kilio, maumivu yasiyoelezeka ambayo mama zetu wanaeleza. Lakini kumbe katika yale maumivu, katika zile operation, kuna baraka mpya inayotakiwa kutokea katika dunia. Bila maumivu hauwezi kupokea jambo jipya. Piga Bwana Yesu makofi. Acha tu kupenda raha, acha tu kupenda raha. Jambo kidogo umelalamika, umeacha ibada, umeacha vipindi, umeacha kutoa. Yani ni kama pulizo puto. Wewe sio pulizo. Mwambie mwenzio wewe ni mtumishi wa Bwana. Mwambie wewe ni mtumishi wa Bwana. Mwambie acha mtazamo mbaya. Haleluya. Kwa hiyo kinachotusaidia katika jambo hili ni kuwa na mtazamo mpya katika jambo lolote. Kuwa na mtazamo mpya. Kuna mambo yanatakiwa kufanyika hapa kanisani. Wewe ndio chanzo cha kuwa na mtazamo mpya. Mnapokutana wawili watatu mtaani, ongeeni mtazamo mpya. Mwambie mchungaji ametangaza jambo fulani, wewe una mtazamo gani? Ukiona anasema kwamba kuna mambo mengi, mwambie shetani anataka kukudanganya. Hatuna mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kweli tunamtaka Bwana na nguvu zake. Haleluya. Namba tukitoka kwa Elia, Yoshua na Kalebu, tunaingia kwa Daudi. Daudi nadhani taarifa yake unayo, si ndio? Daudi, Samueli wa kwanza sura ya 17. Shemasi samani, unaweza nisaidie glasi ya maji kidogo? Samueli wa kwanza sura ya 17. Mji wa Bwana umetukuka huu. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka 58, lakini mimi nitasoma 41 na 45 tu. Mmoja atusomee. 41 na 45 na mpaka 45. Asante cameraman.
Neno la Bwana linasema,
Yes.
Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia.
Ndiyo.
Na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia.
Yes.
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamuona Daudi akamdharau.
Akamdharau, kitu cha kwanza,
Kwa kuwa ni kijana tu mwekundu tena ana sura nzuri.
Ndiyo.
Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Ndiyo.
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
Yes.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijua mimi, unanijia mimi na upanga
Ndiyo. Na fumo.
Na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi.
Ndiyo. Rudia hapo, mundu wa Kiara, mundu wa Kiara hapo. Posome panani panani, kwende panani panani.
Amen.
Ungekasaniaga hapo. Ehe. Rudia.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi.
Ndiyo. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Sasa umefikia ngapi?
47.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukasome kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 58. Haleluya. Unajua kuna maandiko ukisoma ni zaidi ya chips mayai, chips kuku. Yaani ni zaidi, ni zaidi, kwa sababu unasikia ladha ambayo unaona hivi, mimi nina tatizo gani kwenye kichwa hiki? Shika kichwa chako, mwambie kichwa cha kabila langu, kichwa cha kabila langu. Hebu nitaje kabila lako, kichwa cha Unyakyusa jamani. Mwambie unanisumbua, unanifundisha ambavyo sivyo. Siku ya leo hivi watu wa Mungu mnaelewa? Mwambie siku ya leo na kuapisha kwa jina la Yesu, muelewe Mungu. Kiachie kichwa hicho. Haleluya. Unajua hiki kichwa vinasumbuaga, unakuta kinawaza Unyakyusa, kinawaza Uchaga kula, kinawaza kabila gani hapa Dar es Salaam jamani? Uzaramo, kinawaza Uzaramo. Yaani unatembea kwenye wokovu lakini unakuwa Kizaramo Kizaramo. Yaani hakiwezi kukuonyesha ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anajiwa na Goliath kwa mikuki, kwa fumo, kwa malungu, na ni jamaa limejilinda kwa silaha za kijeshi, na amewatukana taifa la Mungu siku 40. Jeshi la Sauli halifurukuti siku 40, wanatukanwa na wameahidiwa ya kwamba atakayempiga huyu mfalme wa Israeli atamwozesha mtoto wake. Yaani huyu atakayempiga Goliath atakuwa mkwe wa mfalme, lakini napo ilishindikana. Haleluya! Mtazamo, mtazamo, ilishindikana. Lakini kama na mdogo kaliko kutoka kuchunga kondoo, kameagizwa kwenda kupeleka bisi kwa kaka zake. Kalipoangalia kakamwona Goliath anawatukana, akasema, mmesikiliza haya matusi muda gani? Yes, Mungu wa Israeli anatukana, nyie mpo. Wakasema wewe ni mtoto mdogo, ili jitu ni jitu la vita miaka mingi. Unaona kinachoweza kukufelisha kwenye maisha, unahesabu miaka uliokwama kwenye maisha yako mpaka unafikia umri ambao unaona sasa huku naomba nini? Yaani miongoni mwa watu ambao wamepoteza akili zao. Wewe utakiwi kuluzi maisha endapo tu unaendelea kupumua. Sasa Daudi akawaambia, alafu mfalme anasemaje? Anasema mfalme anasema atakayempiga huyu atakuwa mkwe wake. Akasema eh? Akasema mimi huyu nitamchapa, nitampiga, maana amemtukana Mungu wa majeshi ya Israeli. Haleluya. Goliath alipomwona Daudi, neno anasema Nini? Ila mimi nitakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Yes. Haleluya. Mambo yako unayaendeshaje? Umeokoka sawa, lakini unayaendeshaje? Je, yanatawaliwa na Bwana wa majeshi? Mungu ndiye kiongozi ambaye anakuongoza kwenye mambo yako. Ajira yako unatembeaje nayo? Yuko Bwana wa majeshi? Ndoa yako, familia yako, watoto wako, shughuli yako, vitu vyako, huduma yako inatembea na Bwana wa majeshi? Ndio swali ambalo linaweza kukufanya uwe mtu wa pekee. Acha watu ambao wamechoka kumtafuta Bwana. Achana na watu ambao wameacha kutegemea Mungu, wameanza kutegemea vitu ambavyo vinaonekana kwa macho. Haleluya! Leo hii watu wameacha kutegemea Mungu. Wazee wangu wa kanisa, hapo tunatumia mafuta eh? Mafuta ya upako hapo, tuna mafuta ya upako. Jumapili tutawapaka mafuta watu. Hey, haleluya! Hatuna mafuta ya upako hapa. Tuna Jehova Nisi, tuna Roho Mtakatifu, anatosha, anatosha. Ni kumdhalilisha Kristo Yesu. Haleluya! Yalifanyika yale zamani, Agano la Kale likiwa linamtabiri Roho Mtakatifu. Leo ukiongezea mafuta, wewe unatamka kitu tofauti kabisa. Agano la Kale walitumia chumvi likiwa linatamkwa, linatabiriwa neno. Neno ndiyo chumvi. Uko sawa? Kwa leo hii ukitumia chumvi unamaanisha Kristo hayupo, hajaja. Niachane na huko, niachane na huko, kwa sababu wana wa Mungu kwa nini ni waoga? Kwa nini hawawezi? Kwa nini wanashindwa? Kwa nini hawajisikii furaha juu ya Mungu aliye naye? Nimekaa Sumbawanga, nimetupiwa na radi ya kichawi, haikuweza kabisa. Yaani ninawaza inakuweje mtu wa Mungu wewe, yaani inakuweje umundu kwa kiara Dar es Salaam, mnanielewa nyie? Au niwabadilishie mhubiri? Mwana wa Mungu unashindwa kumfurahia Mungu, unaona mambo ni kama hayaendi kwa sababu eti uko kwa Mungu. Nataka kusema kwamba Mungu ndiye atakaye kuwezesha kufanya mambo makubwa kuliko mtu yeyote, na atakusaidia kuishi maisha marefu zaidi. Piga Bwana Yesu makofi. Wokovu. Wokovu aisee. Mimi labda kwa sababu nilifukuzwa na baba yangu, nimelala kanisani mwaka mzima. Mwaka mzima mzee amefukuza nyumbani na ni kijijini hapo hapo. Na walio tuliotoka vijijini oye wengi wa mjini humu. Kumbe kuna wenzangu hapa. Haleluya. Kijijini unafahamika kwamba huyu ni mtoto wa fulani. Huwezi kwenda kula kwa wenzio. Wanajua huyu ni mtoto wa fulani. Na kijiji kizima kinaonekana umeasi kwa baba yako. Kwa kila nyumba ambayo unaenda unaonekana ni muasi. Nilikuwa nalala kanisani, najifunika kwa vijijini, kulikuwa na vitambaa fulani wanaweka mezani. Ndiyo ilikuwa shuka langu mwaka mzima. Alafu sina nguo za kuvaa, nilifukuzwa na pensi ziko huko. Yale makubwa unajifungia kamba, ndio nalala hapo naamka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapo hata ungeniambiaje? Umevaa, yaani umefunga pensi huko huko. Ndio ibada inaendelea huko humo, nguo zimechomwa moto, hataki kuokoka. Naimba hapo. Alafu kijijini hakuna wa kukupa hata suruali.
Nina t-shirt moja likubwa ndio naabudu naamka naenda kufua naamka. Mmoja ndio akawa akanisaidia. Sasa kijijini unapewa na mzee wa kanisa. Sasa wewe ni mtoto alafu anayekupa suruali ni mzee wa kanisa. Mzee suruali nampa kijana. Kazi iko wapi hapo? Kwa huwezi hata kujua hii ni suruali au ni gauni, maana hapa pote pameungana. Yaani po. Yaani wako usiwe uchi. Acha tuihubiri injili ya Yesu Kristo. Haleluya. Yesu ametutoa mbali. Hatukuwa hivi hata kabisa. Kuna mahali Yesu ametuokota. Haleluya. Mwaka mzima nipo kanisani. Sitamaniki. Akaja kuniruhusu baadaye kufika nyumbani, lakini napo nyumbani ukiingia hutakiwi kukaa mahali popote. Yaani unasimama sebuleni, na sebuleni yani hutakiwi kwenda kokote. Unaletewa chakula hapo, unashika mkononi, unakula maji wamekuwekea hapo. Unachukua maji unakunywa, unageuka hapo hapo, hakuna kwenda kokote. Geuka ulikotokea. Na mhubiri Yesu ninayemfahamu, ambaye nimewahi kuingia gharama ya kumpenda. Kwa ninapokuhubiria habari ya kwamba mtegemee Mungu, namfahamu, namuelewa, yani kama nilikuwa kule, leo niko hapa. Hakika mbingu na dunia zipewe sifa na Yesu Kristo apewe sifa. Piga kelele kwa Bwana Yesu. Iko nguvu ya mtazamo ndani yako itakayobadilisha mazingira ya kwako na watoto wako. Acha kuhesabu muda uliopitia, hesabu muda ulio nao. Acha kuhesabu kwamba jana nilikwama, mwaka jana sikufanikiwa. Yaliyopita ni mali ya yaliyopita. Zingatia leo na kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alikataa, alibadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee wa kanisa, niko na dakika 20. Nina dakika ngapi mbele? 5. Sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikataa akasema haiwezekani. Nini kitakacho kutofautisha uwe mtu wa kawaida? Ni vile utakavyoanza kuishi na Mungu, si kwa mazoea ya kawaida. Jiongezee thamani, jiongezee nidhamu, jiongezee heshima mbele za Bwana. Acha kuishi wokovu wa kubangaiza. Achana na wokovu wa kubangaiza. Ishi maisha ya ukweli katika Kristo Yesu. Ishi maisha ya kumpenda Mungu. Tegemea Mungu. Mpende kwa moyo wako wote. Haleluya. Tukiwa na mtazamo chanya, mahali hapa ni padogo. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Mahali hapa ni padogo kwa sababu kila mmoja atakuwa na waka moto. Wewe unajisikiaje kanisa zima unawafahamu watu? Hujanielewa swali langu? Hujanielewa? Wewe unajisikiaje kanisa lote unawafahamu watu? Yaani unawafahamu majina yao. Kanisa inafika mahali wanaofahamika majina ni wanakwaya. Yaani wanaofahamika majina ni praise team na kwaya na mashemasi na wazee wa kanisa. Lakini nyinyi hamfahamiani. Unashangaa mwanakwaya unakutwa Kariakoo. Bwana asifiwe mpendwa. Bwana asifiwe. Amina amina. Kwa nini unanifahamu sasa? Si tuko tunaabudu pamoja. Wewe Bwana Yesu. Na ndio maana kanisa likiwa kubwa hata janja janja za vijana na mabinti zinakoma. Maana ukichepuka tu sasa wewe. Si unaimbishaga wewe? Si unaimbisha wewe? Unasema hapana mpendwa, kuna namna tu. Namna gani wakati wewe ni shemasi kabisa? Lakini wewe fikiria, unaanza unakuta hapa ni kikundi, unamtaja huyu ni binti fulani Joyce, huyu ni Mary, huyu ni mama nani huyu, yaani wote unasema hakika kanisa. Wewe mwambie mwenzio tulia, huo sio mpango mzuri. Kanisa linatakiwa hata mchungaji kuna wakati wanasema Bwana asifiwe baba.
Bwana asifiwe mwanangu. Wewe ni wa wapi? Baba, mbona niko pale pale kanisani? Barikiwe mwanangu. Yaani we mchungaji anaanza kutaja majina. Fulani, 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 we fulani, wewe, hapana, hapana, kataa, kataa. Baba awa anahangaika, anawajua kina Swai, anawajua mashemasi, mapresti, lakini wengine wanajulikana wale wengine wamejaa, yeye hawajui, ila wao wanamjua. Bwana asifiwe sana. Wewe kila siku mko wale wale, unaingia na huyu mpaka watu wanajua hapa anakaaga fulani na hapa ni kwa mama fulani. Na ndio maana hata akifika huyo utashangaa, unashangaa. Yaani namwambia wewe umekalia kiti ambacho ndio nimekaa. Kwa huyu inabidi ahame kidogo. Anasema haleluya, ndio anakuja kukaa. Baba, katika jina la Yesu. Yaani ni mmiliki. Suala la kumiliki kiti hapa hapana. Hiki kiti unachokalia wewe anatakiwa kukalia mgeni kwa jina la Yesu Kristo. Wewe katafute cha kwako. Haleluya. Ni nani mwingine? Joyce, haleluya. Haleluya. Joyce, kumbe huko hapa. I said vitu hivi. Joyce, ndugu yako ni nani? Elizabeth. Kwa Joyce anasema hapa ndipo anapokaa Elizabeth. Kwa Joyce moja kwa moja anakujaga tu hapa. Anajua nikikaa hapa Elizabeth anasema rudi kwako. Ya, tumekwisha hapo. Tutakuwa tumepigwa. Mtazamo unakuwa mdogo. Kataa kuwa na mtazamo mdogo. Mwambie Bwana, sitaki kuwa na mtazamo mdogo kwa jina la Yesu. Mwambie mwaka huu lazima nilete mgeni atakayekalia kiti nilichokuwa nakalia mimi. Na nikwambie, ukimleta mtu hapa, sikiliza ushuhuda nimeupokea nikiwa hapa, yani hapa Mbezi hapa. Kuna kijana ambaye aliokoka, alikuwa anaabudu mahali, sasa kahamia kanisani kwangu. Kule alikokuwa anaabudu, aliomba na barua kwa mchungaji akahamia hapa ninapochunga mimi. Sasa alisikia neno la furaha ya Mungu na furaha ya malaika, kwamba furaha ya Mungu ni kumleta mtu mmoja tu kwa Yesu, na furaha ya wewe ni Mungu kukutendea mambo yote unayoyataka. Sijui unataka watoto, biashara, nyumba, magari, nini na nini, Mungu anakutendea, lakini yeye umletee mtu huyu kondoo mmoja aliyepotea. Yule kijana alilipokea lile neno. Wakati amelipokea, kumbe alikuwa anafundisha shule private pale ya sekondari, akafukuzwa. Sasa hana cha kufanya, akasema na nilifundisha, nikamwambia Mungu ili akubariki mlete mtu mmoja kwake. Hey, kijana, tulikuwa na maombi ya siku 21, tumemaliza Jumapili hii, Jumapili huko naishi. Ndio maana nakula sana huko. Yule kijana akasema namfuata mama yangu mzazi. Akaenda kuongea na mama yake, akahubiri, akahubiri, mama yake akakubali. Jumapili hii ambayo mimi nakuja huku, tumemuongoza mama yake sana ya toba. Hey! Mungu akasema umenichokoza. Jumatatu akawa anapigiwa simu Dodoma, akafanya interview. Hiyo ninapokuja huku na yeye akawa anaenda Dodoma. Nafika huku wanamwambia nafasi amepata ni private, amepata, anatakiwa kurudi Jumamosi kwenda kufundisha, yani kesho. Ile anaondoka, amerudi leo Ijumaa, amerudi jana Alhamisi Iringa. Anapokea taarifa kutoka serikalini kwamba amechaguliwa akafanya interview ya walimu serikalini. Asubuhi ya leo, jamani, ninapoongea niko Galilaya, siongelei habari za Sumbawanga na za Iringa, naongelea habari za hapa. Asubuhi ya leo anapigiwa simu Moshi, Kwamba kuna kazi imepatikana. Wakati alifukuzwa wakasema hatukutaki, na yeye akafadhaika. Nikamwambia sikiliza, ukimletea Mungu mtoto yeye atakuletea vingi. Sasa amechanganyikiwa, anasema baba, kumbe ndivyo vinavyokuwa. Ndio nasema ndio hivyo hivyo. Kwa Eliza na Joyce, mkawalete watu wakae hapa. Nyie bora msimame huku, lakini waje hapa. Wako huko mitaani. Mtazamo. Mwangalie ndugu yako, mwambie mtazamo. Mwambie kuanzia leo wewe sikuoni wewe hapo. Mwambie namuona mgeni. Mwambie wewe sikufahamu jina lako, ila anayekuja nitamfahamu, maana wewe tunafahamiana. Nimekuchoka. Haleluya. Piga Bwana Yesu makofi. Tunamtaka Bwana na nguvu. Mwana wa Mungu, tusipokuwa na mtazamo tutabaki pale pale. Iwe ni maisha, iwe ni maendeleo, iwe ni familia, tunabaki pale pale, hatuwezi kusogea. Maana mtazamo ni mdogo. Kwenye mambo ambayo unatakiwa kubadilisha ni mtazamo. Mtazamo, unaonaje maisha yako, unayaendeshaje? Daudi alikuwa ni mtu kama wewe. Kumbuka Daudi alikuwa ni maskini kabisa, mchunga kondoo, lakini alibadilisha mazingira. Alimpiga Goliath akaenda kwa mfalme. Mungu amekuokoa umiliki. Mungu amekuokoa uwe mtu mkuu. Badilisha uwezo wa vile unavyoishi na Mungu. Na uwezo ukitaka kubadilisha, unabadilisha kwa mfumo wa maombi. Lisikie neno, alafu jiendee kwenye chumba chako cha siri. Ingia kwenye maombi ya kubadilisha mazingira. Ribabosatarakambayatariabo. Kama kuna kitu unatakiwa kushindana nacho ambacho kinazuia mema yako ni roho za kichawi. Hata Dar es Salaam zipo. Tunaelewa na watumishi? Zipo. Hey, nimalizie ushuhuda dakika moja tu, mniazime dakika moja. Wakati naanza siku ya kwanza kabisa huduma, nilihubiri mimi mwenyewe. Siku ya kwanza wakaokoka watu 13. Kumbe ndani yake yuko ajenti ambaye amekuja kuharibu kituo. Siku hiyo nilitangaza jambo moja, nikasema wachawi wa Iringa, naomba msije mkatesti kituo cha Bwana, msije mkaharibu. Tumekuja. Akaokoka. Bahati nzuri tukamaliza mkutano kwa kukatiza. Akabaki mtu mmoja kwenye kajengo hapa hapo nilipokuwa nakushuhudia. Tumekaa pale na mama mchungaji na kijana wangu, tukawa tunapiga story. Imefika saa 1 nikasema nenda. Sasa anakoenda anapanda gari mbili, anaenda mahali anashuka, anaenda kwingine. Nikampatia shilingi 2000 kwamba aende huko na kesho awai. Bwana kumbe ana ajenda ya kuzimu kabisa. Tumeondoka, naingia kwenye gari, funga mlango, tukaondoka. Anarudi kijana kuangalia vyombo na ulinzi wa mahali pale. Anafungua mlango wa kitasa, haufunguki. Fungua, haufunguki. Akanipigia simu, baba, huku mlango haufunguki. Nini? Kuenda pale hakuna kufungua. Lakini tukikaa kidogo tunasikia hivi sha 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 sha. Kule ndani. Tukajiuliza, tumefungia mtu, tunamwambia fungua, hamna. Nikachungulia chini kwenye mlango, nikakuta zinaonekana raba. Raba zile ndio za yule niliyempa 2000, yuko tumeachana nje, ameondoka, ndio naziona ndani. Tukaita mwenyekiti, polisi, watu wakajaa, tukabomoa, tukamkuta ni yule yule ambaye nilipa 2000 aende kwao. Haleluya. Kama chombo kinaendelea, watu wanatoa. Kama kuna wengine ambao wana dharura zaidi wanaweza katoa wakawa wanaondoka. Mimi nimalizie ushuhuda huu. Haleluya. Kama uko na bize unaweza katoa ukawa unaenda. Mimi nimalizane na yule ambaye atabaki, hata kama atabaki mmoja. Jamani, si ndio kazi mlioniitia? Ndio hiyo kabisa.
Nimalizane na hii sasa kwa kufupisha, mwanangu, yule walipotaka kumuua, yani jamii wanasema hawa ndio wanaotutesa, walipotaka kumpiga nondo, nikaikinga ile nondo, nikawazuia, nikasema mkimuua huyu hapa nitafungiwa kanisa. Wakaniacha polisi, mwenyekiti, mimi mchawi, tukaondoka. Wanasema tumpeleke Central, nikasema naomba alale guest, nina mahojiano naye. Walipomlaza wakaniruhusu, nikampeleka, nikalipia, nikasema saa 11 narudi. Nikarudi saa 11, saa 12 kasoro, nikampata pale, yuko hivi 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 hivi, amelala kitandani. Nikaenda kukaa kwenye kochi, nikamwambia leo kuna mambo mawili. Jana nilikuzuia usife, ila leo ukiniambia uongo nitakuua, nitakupeleka polisi mimi mwenyewe. Yaani mimi mwenyewe nitakuua hapa, alafu nikupeleke polisi. Au ukiniambia ukweli nitakuacha hai. Ila niambie uliingiaje mle ndani? Akasema nitakwambia yote. Akasema mimi nimetumwa kwa mission maalum juu ya kituo kile. Ehe. Akasema nilitumwa ili kanisa lisingekuja kuonekana kabisa kwenye macho ya watu.
Yes.
Nilitumwa, akasema uliona vyombo vilikuwa vinasumbua kwenye mkutano, na ni kweli walianza vijana saa 7, vyombo vikaja kukubali saa 11. Kumbe ni yeye anachengesha. Anasema kwa hiyo nilikuja nipatie giza. Anasema kwa hiyo niliingia kwa uchawi. Unakumbuka kuna ua fulani kwenye dirisha pale? Nikasema ndio. Akasema tunaingia hivi, nitakuonyesha hapa. Nitaingia chumba cha huku, yaani tumo guest lodge hapo. Anasema nitaingia chumba cha huku, alafu nitatoka huku nikumalizie story. Ayaya. Ya. Nikasema onyesha. Akasimama hivi. Haya mambo wana wa Mungu, tuwe makini, tumepewa jina la Yesu, tusipolitumia tutakuwa mateka siku zote. Yule aliposimama yuko hivi hivi, akasema funguo zetu ziko huko. Ndugu zangu, mimi unajua sitakagi shuhuda za wengi sana, natakaga kwanza nilizoziona mimi. Akasema nitafungua huku, ukuta utaachia kama ambavyo nilifungua kule, alafu nitarudi huku. Nikasema sawa. Akabana mikono hivi, akaanza kuyatamka maneno ya kufungua ule ukuta. Alipoanza kuyaongea, macho hayo nayo yaona haya yakabadilika, yakawa mekundu. Yaani kama unavyoangaliaga movie, ndio mimi nilijionea. Siku moja mama mchungaji, baba si ungerekodi? Nikasema ila mama mchungaji, yaani mimi nirekodi mbele ya tukio hili, unitakii mema wewe mwanamke. Yaani wakati lile tukio linatokea, nikasema ina maana haya mambo ni ukweli. Tunaonaga kwenye movie, kumbe ni ukweli. Anabadilika, hii mboni nyeusi hauoni tena. Hey, ikabidi nianze na mimi rikalabutena la baba santa. Nikakumbuka Elia naye alibadilisha lugha, ikabidi na mimi nibadilishe lugha. Anaponena yeye na mimi nanena, ili roho zikutane huko juu, kiwake moto. Akawa nanena na mimi nanena. Pigia Bwana Yesu makofi. Wakati anaongea vile, nikakuta mwili wake wote umejaa maji humu kwenye makwapa, ni kama umemwagia jagi la maji, maji yanatiririka. Anayasema maneno. Aliposema hivi akaanguka kitandani, anatetemeka. Anasema nimeshindwa kufungua, nimeshindwa kufungua. Nikasema kwa nini nimeshindwa kufungua? Akasema si mfano mzee Swai huyo hapa, na mimi nikaa kama hivi. Sasa anatetemeka, anasema nimeshindwa kufungua kwa sababu ya Mungu huyu aliyeketi hapa. Haleluya. Ananinyoshea tu mkono mimi. Yaani anasema kwa sababu ya Mungu aliyeketi hapa. Nikajishangaa, nikajiogopa, nikasema na maana mimi mbele ya mashetani naonekana Mungu. Naweza kujiona.
Huyu ninaweza kufungua. Nikasema asante Yesu. Akasema kwa hiyo nilipofungua lile jengo lako niliruhusiwa nikaingia, ukuta ukafunguka. Anasema lakini cha kwanza niliingia kuharibu vyombo. Kila nilichogusa katika vyombo nilikuwa napigwa shoti. Nikasema haya Mungu, mbona unanijulisha mambo magumu sana kwenye huduma hii? Anasema nilipotaka kuweka alama ya mahali pale pasionekane, nikawa napiga shoti, nilitaka kuchimba chimba pale kwenye ardhi ili nifukie vitu vyangu, ili mahali hapo watu wao wanapita tu kama mahali ambapo hapana chochote. Nikawa napiga shoti. Anasema sasa nilipoenda kwenye ukuta sasa nitoke, anasema kila nikigusa ukuta napigwa shoti, nakimbilia ukuta mwingine, nikifungwa napigwa shoti. Anasema nikienda kwingine nikifungwa napigwa shoti. Nikasema haleluya, nyumba za wana wa Mungu hazitaguswa na mashetani, hazitaguswa na mapepo wala wachawi, maana zimefungiwa waya wa umeme unaitwa Roho Mtakatifu. Mmoja mpigie Bwana Yesu makofi, makofi, haleluya. Wewe Arona mhubiri Mungu ninayemfahamu, achana wa kukopi mimi, yani mimi nimemwona Mungu hivi hivi hivi. Sitakaji Mungu akubahatisha. Mimi namhubiri Mungu niliyemuona. Kwa nikisema mtu kuna Mungu atakusaidia, nashindwa, napata shida kwamba kuna mtu hawezi kunielewa kwa sababu ninachokiongea mimi nina uhakika nacho. Yaani kama hivi ninavyomshika huyu mzee ndivyo ambavyo ninavyomshika Mungu. Hebu nikuulize hivi hapa utaanza kuniambia ninahisi nimemshika mzee Swali. Nahisi nimemshika mzee Swali. Hivi inawezekana? Nimemshika nani? Wewe. Tunahitaji Galilaya yenye mapinduzi. Tunahitaji Mbezi yenye mapinduzi. Tunahitaji kituo hiki kiwe na mapinduzi. Mmoja aseme amen. Kwa kuwa na mtazamo mpya kwenye mambo yako. Muda wangu umeenda. Kesho tutaomba. Usimame mahali ulipo. Alafu unapotaka kuondoka nitakugawia bahasha hizi kwa ajili ya utumishi. Naomba tuombe jambo moja. Usiondoke kwa sababu tumefikia mwisho. Tuombe dakika moja, tuombe tu dakika moja. Naomba mshike mkono ndugu yako, mshike mkono jirani yako, ndugu yako popote ulipo, kwenye safu yoyote mliopo hapo, mkiwa mbele hivyo hivyo, hapo hapo inatosha mzee wangu. Mliopo hapo mshikane mikono hivyo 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 hivyo. Yes, shikane mikono hivyo. Kuna kitu nataka tuombe. Nataka tuombe mtazamo mpya juu ya kanisa hili. Nataka tuombe mtazamo mpya juu ya kanisa la Bwana, juu ya huduma. Nataka aliyeko kulia na kushoto kwako, nataka muombee. Dada yangu, unaweza kusimama dada, au una changamoto kidogo? Njoo hapa, asante. Mungu akubariki. Sogea tu hapo, pita tu hivi. Njoo, njoo. Asante, samahani. Mshike mkono. Tunataka kuomba neema ya Mungu ya mambo ambayo ulikuwa unaona hayawezi kufunguka yafunguke. Hatuna muda mwingi, lakini nataka umuombee aliyeko kulia kwako na kushoto kwako. Mwambie Bwana, hizi ni njiti za kiberiti zinaenda kuwasha msitu, msitu ambao ulikuwa unazunguka kanisa la Bwana, msitu ambao ulikuwa umezunguka Dar es Salaam, tunaenda kuwashia moto ndani ya dakika 2. Nataka uombe maombi ambayo unajua kabisa ni kama mwanamke anayejifungua, kwa sababu liko jambo ambalo linaenda kubadilika katika maisha yako, linaenda kubadilika kwenye ajira yako, kwenye ndoa yako, linaenda kubadilika. Hebu omba sasa. Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naita mtazamo mpya juu ya ndugu yangu aliyekulia na kushoto. Naita mtazamo mpya juu ya mama huyu, juu ya binti huyu, juu ya kijana huyu, juu ya baba huyu, juu ya mtoto huyu, juu ya kanisa la Bwana, juu ya wazee wa kanisa, juu ya mashemasi, juu ya wakuu wa idara. Naita mtazamo mpya wa urejesho wa mambo mapya.
Nakataa roho ya kuchoka, kuchoka kiroho, roho ya kuchoka, kuchoka maisha, roho ya kushindwa, roho ya kujikatia tamaa, naikataa, naikataa kwa jina la Yesu. Nakemea roho zilizokuwa zinafuatilia maisha yako, roho za kukwamishwa, roho za kufadhaishwa, roho za kuharibikiwa kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya uchawi iliyokuwa inaharibu mipango yako ninaivuruga na kuiondoa kwa jina la Yesu. Sema baba sekretari rabasaka indorobo sakaria rabaseke haikata rabaseke rikamana masekeriba. Kama njiti iwashavyo msitu mzima, ndivyo ulivyo wewe. Yuko mtu ambaye anakusubiri, unatakiwa kumleta, kwa sababu Bwana anayo mabadiliko, kwa sababu Bwana anayo baraka. Inatosha maisha magumu, inatosha mtazamo mbaya, inatosha kufeli, inatosha kukwama. Kwa jina la Yesu, yaliyokutazamisha vibaya yazuie kwa jina la Yesu. Eri arabaseketeribosaka, katika jina la Yesu. Waliokuwa wanajitazama wanyonge, kataa kujiona mnyonge. Daudi alikataa kujiona mnyonge. Yoshua na Kalebu alikataa kujiona mnyonge. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Bwana ukaonekane. Ribosakatarabakusha. Mwachie ndugu yako basi uweze kumshukuru Bwana na kushukuru Bwana juu ya kanisa lako, na kushukuru Bwana juu ya watu wako, na kushukuru Bwana juu ya watumishi wako, kwa sababu Bwana una jambo jipya la kulifanya katika maisha yetu. Asante Yesu kwa kanisa lako lote, ninawabariki kwa jina la Yesu Kristo na kuwalinda kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ira mashakara makuta.